Nitakujuza. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, mtazamaji, amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu jina lake lianze kutajwa kama mmoja wale ambao wanamezea mate kiti cha urais mwaka 2027.
Na ziara yake hiyo ikivutia umati mkubwa wa wananchi wenye ari na matumaini mapya, huku akitoa wito wa umoja na kuwataka Wakenya kujiandaa kwa safari mpya ya kisiasa.
Haya hapa maelezo kamili ya ziara hiyo ya historia na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Ibrahim Karanja.
Kaunti za Nyamira na Kisii ziligeuka kuwa vitovu vya siasa za kitaifa. Maelfu ya wananchi walipojitokeza barabarani na mitaani kumpokea Fred Matiang'i aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika ziara yake ya kwanza hadharani tangu majina yake yaanze kutajwa kama mgombea urais wa Kenya mwaka 2027. Mji wa Kisii ulisimama ghafla, maduka yakafungwa, magari yakasimama na umati ukamiminika hadi ukalazimisha mkutano uliopangwa kufanyika kwenye uwanja wa mzunguko wa Capitol kuhamishwa uga wa Gusii Stadium kutokana na wingi wa watu na shangwe zilizotanda hewani. Matiang'i akiongozana na magavana Simba Arati wa Kisii na Amos Nyaribo wa Nyamira pamoja na maseneta na wabunge wa eneo hilo alitumia majukwaa mbalimbali kuwasihi wananchi kushikamana na kujiandaa kwa safari mpya ya kisiasa na kuwarai wananchi kutokata tamaa na Kenya.
Tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tu fix hiyo maneno, hii nchi yetu iwe sawa sawa.
Katika hotuba yake yenye uzito wa kisiasa, Matiang'i alisisitiza haja ya umoja wa kitaifa na kuahidi kufanya kazi na viongozi wenye maono sawa ili kuleta mabadiliko ya kweli.
I want to tell you this, my friends, because I know when there are challenges in a country such as we have now, and we have many challenges, let us not pretend we have serious challenges. We can very easily be tempted to against each other, we start beating each other, be divided and to mess ourselves up and destroy our country.
Viongozi wa eneo hilo walimpa baraka zao hadharani, wakiahidi kutembea naye kila kona ya nchi na kumpigia debe kama kiongozi anayestahili kuongoza taifa.
Akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti na kila kabila, wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa.
Wanaume waonane kwa da. Hatutaki fitina yoyote kwa kijana yetu. Tunakubaliana hiyo?
Tumpatie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president.
We want a good country. We want a country that is fair, a country that respects young men, a country that takes students to school.
Hili lilionekana kama mwanzo wa muungano mpya wa upinzani unaolenga kupambana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi ujao. Mwisho wa ziara hiyo, Matiang'i aliwaacha wananchi na ujumbe wa matumaini na ari mpya na kusema kuwa safari ndiyo imeanza na wakati ukifika watavuka pamoja. Wajiandae, wachukue kura na wawe tayari kuandika historia mpya ya Kenya. Ibrahim Karanja, NTV.
Pacha wangu mwenyewe umeona, na siku zote Waswahili wanasema nini?
Na eti nabii hana heshima kwao, imekuwa tofauti na kule Nazareti alikotokea Yesu Kristo. Washamkaribisha, wamemkubali Fred Matiang'i. Je, atakubaliwa Ukambani?
Acha tuone.
Atakubaliwa Pwani? Atakubaliwa kaskazini mwa Kenya?
Ndilo swala nyeti hilo, hata hapa jijini Nairobi.
Je, atakubaliwa?
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tunarudi na mengi zaidi. Tuendelee na NTV Weekend.
Weekend.